Ni muda masaa 24 yamepita tangia mwanamuziki Alikiba alipoachia video ya wimbo wake mpya wa So Hot, moja kati ya ngoma kali ambazo zimetoka kwa kipindi hiki, na ni wimbo wa Alikiba wa pili kwa mwaka huu. Aliachia Dodo na safari ya Melody na track ya pili ya So Hot. Na before kuachia track hii wiki moja kabla nilikupa story kuhusiana na Alikiba, huenda muda wote akaachia video mpya, na alisema kwamba mwaka huu 2020 utakuwa mwaka ambao anaachia kazi back to back. Mwezi wa 5 ilitoka kazi mpya kutoka kwa Tommy Flavour kutoka lebo ya Kings Music, lakini pia mwezi wa tatu ilitoka, mwezi wa 4 ilitoka kazi mpya ya Dodo kutoka kwa Alikiba, moja kati ya ngoma kali ambayo ilisumbuka katika chati mbalimbali, na safari hii imetoka wimbo wa So Hot kutoka kwa Alikiba mwezi wa 6. Ni video ambayo imefanya vizuri na mpaka sasa hivi ndani ya masaa 24 imeshatazamwa na watu zaidi ya 600,000 katika mtandao wa YouTube, na ikikaa nafasi ya kwanza katika trending pale, na imemshusha kabisa mwanamuziki Diamond ambaye alikaa kwenye trending kwa muda zaidi ya wiki mbili kupitia wimbo wa Karantini ambao umeimba na lebo ya WCB Wasafi. Diamond alikaa kwenye trending kwa muda wa wiki mbili bila kutolewa na mtu yoyote wala kushushwa nafasi ya pili na kurudi tena ya kwanza. Zimetoka kazi kibao. Mwanamuziki Harmonize aliachia video wimbo wake mpya wa Fall in Love, lakini hakuweza kumtoa pale kwenye nafasi ya kwanza. Billnass pia aliachia kazi mpya, Shilole aliachia kazi mpya, Amber Lulu aliachia kazi mpya, lakini bado Diamond alikamata nafasi ya kwanza pale pale, na hata Mbosso pia naye ameachia video yake mpya, lakini bado amechumba mpaka nafasi ya tatu, Diamond akiwa amekamata nafasi ya kwanza kwenye trending mpaka alipokuja kushushwa na wimbo wa Chris Beats ambao pia amemshirikisha mwanamuziki Diamond. Ila kwa sasa hivi Diamond yuko nafasi ya pili kupitia wimbo ambao ameshirikishwa na Chris Beats, producer kutokea Nigeria, na huku mwanamuziki Alikiba akikamata nafasi ya kwanza, yeye ndiye akiwa mwanamuziki pekee aliyemshusha mwanamuziki Diamond ambaye alikamata nafasi ya kwanza katika trending kwa muda wa wiki mbili pasipo kushushwa na mtu yoyote.